Ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 17 mwezi wa pili 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema majeruhi Yanga pasua kichwa, asema Nabi. Na Pamba ya penya FA kwa kuichapa Dodoma Jiji magoli 2-1. Wafanya vurugu viwanjani kuadhibiwa. Hao ni TFF wakitoa onyo. Na habari nyingine nasema TFF yamfungia Shaffih Dauda miaka 5, mwenyewe afunguka. Kanouté Sakho washusha presha Simba. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Sakho afunga goli bora Afrika, ni goli la tikitaka lilofunga dhidi ya ASEC Mimosas, na tikitaka yenyewe ipo katika gazeti hili ikiwa ni habari picha, akiwa amebinuka hapa akipiga mpira huo na kuifungia Simba goli la kwanza ambalo limekuwa ndio goli bora Afrika katika mashindano hayo. Wasanii zaidi ya 100 kuwania tuzo nchini. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kuma Msuva awatega mashabiki Bongo. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi tambo kibao FA 2-1 matokeo iliyopata Yanga katika mechi ya kombe la FA dhidi ya Biashara United. Shime aongeza makali under 17. Mbappe njia panda kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Alinpo awapa mchongo chipukizi. Pablo hana hofu na Boko, ni huku Boko akianza kutupia katika michuano ya FA akifunga magoli 2. Ni Simba ikishinda magoli 7 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Chama akipiga hat-trick. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema kocha ASEC akubali mziki wa Simba Sports Club. GSM yampa maagizo maalum Mayele. TFF yamfungia Shaffih Dauda kujihusisha na soka, afunge miaka 5 na faini milioni 6. Siri nzito usiyoijua kuhusu Angela wa Konde Gang. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Chama apewa kazi maalum, apiga hat-trick, Boko aanza kutupia Simba ile, Kapombe ajilipua. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ni Simba ikishinda magoli 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchuano ya FA. Mchezo unaofuata wa Simba ni USGN versus Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Jumapili saa 1 kamili usiku huko nchini Niger. Katika kundi hilo la D, viongozi katika kundi hilo ni RS Berkane wakiwa na pointi 3, wakiwa wanashika nafasi ya kwanza, wakifuatia Simba Sports Club wa Tanzania pointi 3. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inasababisha Simba imekuwa nafasi ya pili na RS Berkane ikiwa pale kileleni mwa kundi hili la D. Nafasi ya tatu wapo ASEC Mimosas wakiwa hawana pointi na USGN wakiwa nafasi ya nne wakiwa hawana pointi. USGN wao wanashika mkia kwa kufungwa mabao mengi wakifuatiwa na ASEC Mimosas. Habari nyingine nasema Mayele amkuna Nabi, asisitiza kwa Faridi wala habahatishi. Mabosi Simba wadai shilingi milioni 13. Aya. Mchezo unaofuata wa Yanga ni versus Mtibwa Jumatano Februari 23 mwaka 2022 saa 10 kamili jioni, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ikidaiwa kuwa wanalazimisha ama wanadaidai mchezo huo usichezwe katika uwanja wa Manungu na upeleka katika uwanja mwingine, lakini Mtibwa wao wanasema kuwa kuna na doto wote lazima wakipiga katika uwanja wa Manungu, kwani wao lengo lao si kutafuta pesa za mashabiki isipokuwa wacheze katika uwanja wao, na huo ndio msimamo wa Mtibwa Sugar. Europa League leo Alhamisi, Barcelona versus Napoli saa 2:45 usiku Camp Nou. Habari nyingine nasema ripoti maalum mapya kifo cha Sonso. Habari kamili katika ukurasa wa 10 hadi wa 11.
Na Robinho ni wanted. Italia wameiomba Interpol imdake nyota huyo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Tatizo nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema TFF yatangaza makundi ligi ya mikoa 2022. Na habari nyingine nasema Azam FC uwanja wa Karume una hali mbaya. Kapombe afichua siri ya kukubali. Kapombe afichua siri ya kukubali kupiga penati. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Rogers mwanamuziki chipukizi Tanzania wa kutazamwa 2022. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi au kwepa mtego wa Simba, atenga siku tatu tu. Habari nyingine nasema sisi sio saizi yenu, Simba ikiwachapa magoli 7-0 Ruvu Shooting. Clatous Chama apiga hat-trick, Boko afunga baada ya siku 211. Pablo aachiwa msala wa Morrison Simba Sports Club. Mastaa watatu waachwa kikosini. Simba Sports Club yafanya umafia Niger. Basi hili ndio gazeti la Sport Extra ambalo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.